Kwa hiyo kama nilivyoongelea tangu awali, sio kila tajiri duniani hapa ana roho ya upendo, ana roho ya utoaji. Matajiri wengine, nakumbuka usemi wa hayati baba wa taifa Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alishasema hivi, tajiri, sijajua yeye alimaanisha nini, japo mimi siko sana upande wake. Alisema tajiri kwenda kuona mbingu ni sawasawa na tembo kupita katika tundu la sindano, ni mara chache.
Yaani ni mara chache.
Kwa nini tundu la sindano? Kuna watu wengine wamezaliwa maisha ya digital, hajui sindano. Kuna sindano zile za mkono zile, au sio bwana? Kwa zile sindano huwezi kudunga au ukashona mpaka kuna katundu kadogo huwezi kuingiza uzi pale. Kama uzi wenyewe unaingia kwa shida, tembo anawezaje kupenya katika hilo tundu? Fasili yake ilikuwa ni hivi: wapo watu ambao Mungu amewabariki kipato kwa namna moja ama nyingine, na Mungu alikuwa na makusudi yake, wote angetuweka katika level moja, heshima isingepatikana kabisa katika huu ulimwengu. Sawa, uthamani, kila kitu, kila mtu angejiona yuko above juu ya mtu mwingine. Kwa hiyo mwalimu alivyokuja kuongelea huu usemi, na hata kibibilia, na sio mwalimu, mwalimu alikuwa ni msomi na alikuwa ni msomaji wa Biblia. Ili neno nilijaribu kupekua pekua Biblia, sikumbuki ilikuwa katika kitabu gani cha kibibilia waliongelea hivyo kwamba
Ipo katika maandiko hiyo.
katika maagizo. Kwa hiyo mimi nasema matajiri zangu hawa hapa walikuwa na moyo ambao tofauti kabisa, utafikiri ni watu hawana hela. Hivi uliona wapi tajiri? Mimi nafanya kazi za ndani, sawa, lakini tajiri muda wa msosi ukifika mezani anakuhimiza wewe uwe wa kwanza, mfanyakazi wa ndani ukae mezani ule, watakuja watoto wake, anakuja yeye na mke wake, mnakaa meza moja. Brother, sijai kuona.
Kwanza acha hiyo ya kula, kukutibia, kutoa gharama zako.
Nasema hivi, achana kunitibia, walinolea hadi mke, wamenipeleka chuo cha ngumi karate, sawa. Ile ilikuwa ni uthamani na ni upendo, na ukishow respect for each other, yani unaonesha heshima kwa kila aliyo mbele yako, kila mtu ukamnyenyekea, ukamjali, ukamuogopa, sawa. Sababu wewe utakavyonidharau mimi ikitokea au umenifanyia ubaya, huwezi jua kesho mimi nitakuwa ni nani. Na always unapomfanyia mtu ubaya wa aina yoyote, uwe wema. Kama ni wema, basi ujue leo kesho wema utakuja ukurudie. Wazungu wanasema what goes around comes around. Ukifanya wema kwa mtu yoyote, iwe leo kesho, kesho kutwa, huo wema utakuja ukurudie. Kama si kwako wewe, basi hata kwa kizazi chako, iwe mtoto wako awe mjukuu wako na nini, atakuja afaidika na kitu ambacho kilishatengenezwa misingi na mtu aliyotangulia, awe babu, awe baba, awe mama, awe mjomba, shangazi. Sasa mimi kila siku huwa napenda kuwazungumzia matajiri zangu, niliishi nao vizuri sana. Tajiri gani anakuuliza unataka nini, tukusaidie nini? Na alinipa ahadi nyingine, tunakuolea mke, Mungu akikubariki kupata watoto, pia watoto wako tutawasomesha mpaka level watakaotaka wao, university si wapi, kwa gharama zetu, kwa sababu umeonesha uaminifu, umeonesha uadilifu, umeonesha upendo. Mimi nilifika kipindi watoto wa bosi wangu wanaishi Sinza, sawa, mboga nane, mimi kwetu ugali dagaa, wanasusa kula chakula, ambia baba, si hatutaki kula hapa, tunaenda kwa Kakasele Mikocheni. Mimi nina chumba hichi na mke na watoto wawili, wale watoto wako wanne, wote wanataka kuja, ukiondoka na mmoja hawataki.
Moja
Sasa bosi kwa upendo akaniambia, ah, unajua maisha anaoishi huyu ndugu yangu, sasa hao watoto wakienda si wataliwa sana na mbu. Na kwa kudhihirisha wale watoto wakawa wanagoma hadi kula chakula, wamepikiwa pale makaroni, nyama zile, bifu zile, wana kila kitu.
mpaka wakae na wewe.
Haya, mfano hiyo siku wameng'ang'ania, hawataki kulala pale, hawataki kula, tupeleke kwa Kasele. Ilikuwa weekend, tunaenda kulala huko huko. Wamesumbua, wamegoma kula, asubuhi chai hawataki, mchana. Ah, baba imefika saa 8 akasema bwana, kwa nini wanampenda huyu jamaa? Kawasha gari kawaleta. Walikuja pale wakuta sisi tumepika mihogo, tumechemsha mihogo na chai ya rangi. Walifakamia akawa, oh, that's a good food. Yeah, wanaongea Kiingereza, wanasifia mihogo kule, wameacha vyakula quality. Kwa nini? Walienjoy kuwa na mimi kwa sababu the way nilivyokuwa naishi nao kwa upendo, kwa unyenyekevu, waliona huyu ndio kaka yetu kabisa. Na mpaka leo ni maafisa wale majamaa. Wameshakuwa ni wakubwa. Mmoja kaoa mtoto wa waziri. Simtaji waziri gani, huyo mtoto wa kwanza wa huyo bosi wangu. Mwingine ana kampuni yake Tanzania na branch Malawi, mwingine ana ofisi South Africa, mwingine yuko hapa. Ni watoto ambao hata kwenye kitabu changu ukinunua utawaona live. Na nitumie ujasiri wa kutumia picha za watu Kuwaweka hadharani. Namshukuru bosi wangu, yani ni kila sababu nikimwongelea huyu mzee, Mungu tu ambariki, ampe miaka ya kobe, kwa sababu ni mmoja wa wasomi, mmoja wa watu wenye fedha, wenye uwezo wa weledi sana, kwa sababu brother, unaweza ukawa na fedha ukashindwa jinsi ya kuitumia pesa yako, pesa ikaja kukuletea dharau mtaani, pesa yako ikakuondolea heshima, watu wakakuchukia kupitia pesa yako, kwa sababu ukiwa na pesa na ujitambui, pesa yako haina msaada wowote. Ni sawasawa hata Biblia. Mimi ni Muislamu, lakini mwandishi anapenda kusoma soma novel wenzake, waandishi wenzake wana kitu gani ambacho yeye hana. Napenda sana kusoma Bible. Mimi ni Muislamu, naitwa Suleiman, lakini Biblia napenda kuifuatilia kwa sababu ina maneno ya kukanya, ya kuelekeza na kuelimisha. Kwa mfano ukisoma Mithali sura 19, no, tuanzie na Mithali sura ya 17 mstari wa 16. Biblia inaongelea juu ya watu wanaopata fedha from nowhere alafu wakashindwa kujua thamani wa pesa. Biblia inasema hivi, nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake za kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu? Wameuliza kama swali. Fasiri ya hili andiko, kuna watu leo Mungu anawabariki chochote, ile pesa anaombariki Mungu ili aweze kukidhi mahitaji ya maisha yake yeye na familia yake, badala yake anaweza akaamua tu kuwa mlevi, akatukana tukana watu bila sababu. Kwa mfano, yupo jamaa mtandaoni, mwanzo anajiita Chief God Love, sawa. Huyu ndugu kipindi cha mwanzo mwanzo, tunaenda kwenye mifano, tunarudi kwenye story, kwa sababu tunaelimisha, tunatoa na simulizi ili upate elimu zote. Huyu ana wa inspire watu watafute hela, anachukia vijana wanaoshinda vijiweni, wanapea story au Mayele bwana, Mayele bwana, si nini, hawana muda wa kufikiria wanapataje pesa na kuweza kujikimu kimaisha. Yeye huwa anatukana, wewe mpumbavu unaokaa kijiweni, una hela, maskini mkubwa, mbwa wewe na nini. Mungu hapendi hivyo vitu, au ni majigambo. Ni sawa sawa na ile andiko. Nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake za kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu? Kwa mfano tukimchukulia huyu ndugu yangu God Love Chief, mimi ningekuwa na fedha zaidi ya yeye alizokuwa nazo, je, angeridhika nimtukanie mama yake, nimuite mpumbavu, maskini, mbwa, takataka? Fasili yake haipo, mtu mwenye nacho haongei. Sasa ukiwa na tajiri mtu kama huyu, hata akikupa pesa, pesa yake inakuwa haijabarikiwa kwa sababu tayari ina masemango, ishadharauliwa, ishasemangwa sana. Sio, umenielewa vizuri ndugu mtangazaji? Kitu ambacho kwa mabosi zangu mimi hawakuwaga nacho. Ukiwa na fedha, watu wakuona una hela, unavaa vizuri, unaendesha magari makubwa ya thamani. Kuna watu wana hela waongei. Inawezekana wewe unaojitamba una pesa hizo ni vihela tu, vitakataka, vichenji, au sio bwana? Na unaweza ukawa na hivyo pesa vyako ukawa hujui thamani wa pesa yako au leo yako usio kaijua. Unaendesha magari makubwa ya thamani leo unao wadharau, kuna siku utashindwa kuendesha gari yako. Nani atakupeleka hospital na gari yako ukiwa umezidiwa? Utaanza kumtafuta mchungaji ambaye hana chochote, leo anahubiri neno la Mungu aje akusaidie kukuombea. Utamuomba mtu ambaye hana kazi yoyote, takataka kama Ngarambe, aendeshe gari yako akupeleke Muhimbili ama sehemu nyingine. Kwa hiyo usivuke mipaka kwa kile alichokubariki Mungu ukaona wenzako hawakustahili kubarikiwa au ni takataka. Takataka mwenyewe Chief God Love, uwe na akili. Ngoja sisi tukiwa na hela tutakunyoosha. Twende kwenye story. Kwa hiyo bosi wangu pale mimi mwisho wa siku akaniambiaje, wakati unaanza kuumwa nilikupa ajira. Baada ya kupeleka watoto shule, akanifungulia duka la nafaka pale pale Sinza Kumekucha. Tunauza michele ya jumla, rejareja, maharage kutoka Mbeya. Ilikuwa ni store ya kwenda. Baadaye naye wale watoto wake wakatamani kwenda chuo cha ngumi kule ambako mimi nafanya mazoezi kule Don Bosco. Ikawa kuna dereva anaitwa Hamisi, yeye tulimpa jina Mjerajera, yeye ndo akawa dereva wetu, anatutoa Sinza. Wakitoka shule tu wanakula, wanalala hata lisali moja, saa 10 kasoro tunaondoka kwenda Don Bosco pale Muhimbili, kama unaenda Shaban Robert au Diamond Jubilee, kuna chuo pale, tunafanya mazoezi tunarudi. Sasa before sijaanza kuumwa jicho, na nikisema sijaumwa kabla sijakutana na hii ajali ya kuletewa miwani na mtu anaofanana kama rafiki yangu, kumbe ni shetani. Mimi nilikuwa na kazi zangu nyingine binafsi, mpiga picha mtaani. Kwa hiyo tukitoka kazini nazunguka zunguka masaa mawili, saa 10 kasoro napanda gari naenda Don Bosco. Kwa hiyo tulikuwa tunaambatana na wale watoto. Na bosi wangu alivyoshindwa lile duka la nafaka, akafungua kampuni ya kuuza vocha hizi. Kipindi hicho mitandao ndio inaanza anza.
Walikuja hawa Vodacom wakaanzisha vocha. Ninachoongea hapo kwa wahenga ndio watanielewa. Zilikuja vocha za karatasi kuanzia 250 zinaitwa Shivacom kutoka South Africa. Vocha za jero. Na wakati huo wakatoa zile za jero, Tigo nao, hii kampuni ya Tigo walikuwa wanaitwa Mobitel, wakatoaga simu zinaitwa Ringo 3 Nokia. Zilikuwa na antena katikati kama kidole hichi. Hazina line. Vocha yake ilikuwa inaitwa Kadipoa, shilingi 5,000. Si umenielewa vizuri? Kwa sasa mimi nikapata ajira ya kuuza zile vocha za Shivacom kampuni ya Voda. Tulipewa vile vibaiskeli vile viskuta, nilikuwa na contribute ya Shiva jero jero. Nilikuwa nasambaza mitaa ya Mwenge, Sinza yote, Kijitonyama, Makumbusho, na watu wengine nilikuwa nauza kwa simu. Sasa wakati nimeumwa, bosi wangu aliniambia kwa kuthamini uwepo wako kwetu, tafuta ndugu yako yoyote ambaye tumpe hii ajira yako aendelee kufanya kazi yako, ili hali kile atakachokipata kuangalie na wewe. Nikamtafuta mdogo wangu, mtoto wa baba mkubwa, anaitwa Abasi Musa Maigala. Nikamwambia mdogo wangu, unafanya kazi gani? Yeye alikuwa anauza mifuko Kariakoo. Kariakoo ile ukienda sokoni unakuwa nyuma hapo Kariakoo ni wale wauza mifuko. Baadaye nikamwambia mimi nataka nikupe nafasi yangu ya kazi, nikipona utanirudishia kazi yangu, lakini dhamira kukuchagua wewe, wako watu wengi ambao wanastahili kuwapa hii nafasi. Kile utakachokipata basi kaa ukijua mimi kuna ndugu yangu alikuwa na hii opportunity, lakini amekutana na changamoto ya maradhi. Sasa jinsi gani utaweza kunisaidia mimi utajua mwenyewe. Nikaenda nikamkabidhisha kama mshahara pale ni 600,000. Umepewa usafiri, unatembea na hela muda wote.